Yeah. Jamani, nimefurahi kukuona mziki wako jamani, kwanza hauna makohozi.
Ndio.
Sorry, ubuli kuna watu watakuwa wanakula samani ni jamani.
Poleni.
Mic zimenyoroka. Hamna mikwaruzo mikwaruzo.
Haujaumia umia yani.
Alafu sauti ziko zinatoka kama zile, yani zile ziko sio, kwa sababu siku ile pale tuliunganisha tukio live na EastAfricaRadio. Kwa hiyo wale walikuwa wanatusikiliza kina Ibra Kasuga na Fredo pia alikuwa anatusikiliza akiwa nyumbani. Ibra ndo alikuwa ana connect mitambo hapa, anasema ni mkoa mnatoka mchicha, lakini ziko ni maiki zako,
Clear.
Kweli.
yani tuko ni kumbe ni vyombo vyako. Ah, mwanangu nipe tano. Hivi ya kinini corona, habari ndo hiyo.
Ya kikorona.
Bwana, issue zako unazipigaga wapi?
Mimi bwana, kwanza nashukuru Mungu kwa kunipa mwaliko wa kampani nzima ya timu nzima EastAfricaRadio. Mimi shughuli zangu nazipiga Dar es Salaam nzima yani. Yaani hakuna mtu ambaye asonifahamu mimi. Kwa hiyo nafanya kazi mbalimbali na watu wengi, watu yani tuseme kila aina baadhi ya watu ambao mimi wamenizunguka nafanya nao kazi. Yani ipo hivyo yani.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye asomjua Bwana Mtasha, DJ Mtasha. Yani hakuna mtu asomjua kwa sababu wilaya nyingi hakuna mtu ambaye, hakuna mtu asonifahamu.
Unazitembelea, ndio. Ndio. Na unafanya zaidi kwenye nini?
Ipo hivyo.
Au issue zote wewe unapiga?
Yani shughuli nyingi napiga, lakini yani 100% shughuli nyingi napiga, lakini shughuli nyingi ambazo zizobezi sana kwangu sana sana hizi shughuli ambao wanawake wanatunzana tunzana ndo zimebezi sana, yani
Okay, tuorodheshe.
Zile za mjini zile.
zimekuwa nyingi, yani zile za mjini zile, yani zile ndo ninazo nyingi kuliko shughuli aina yoyote, yani kwa sababu kwa ndani ya mwezi unaweza kufanya shughuli labda 26 ukashangaa harusi unapiga 2, lakini zile za matunzano zipo karibia 20 na yani zinakuwa nyingi.
Wacha. Harusi. Ndio. Ukiona hivyo unajua wewe ndo mbobezi eneo hilo, yani wenyewe wanakuelewa. Na sio kina mama lazima tupate mtu ambaye anatuchangamsha.
Kweli bibi yangu.
Kwani
Ndio.
Wow.
kunatakiwa kuwe na ubunifu tofauti kati ya DJ ambaye anaenda kwenye zile shughuli za kutunzana wanawake wa mjini na shughuli nyingine za kawaida kama harusi na vitu vingine?
Kama zile shughuli za matunzano, kwa sababu zile shughuli za kutunzana ndo ambazo zina hela, umeona? Kwa hiyo zile kama hujakuwa mbunifu hauwezi ukapata hela, kwa sababu wanawake unajua wanapenda sana kuandaliwa, ni kama unapokuwa kama DJ uandae vitu vyao ambavyo wanavyovitaka. Unajua vitu vya harusi ni vitu vya mara moja ambavyo vina program, umeona bwana, vina mambo mengi bwana, sijui hivi, lakini kwenye matunzano sasa unaweza kuona unakuta mtu huyu ana mtu wake huyu, ana mgomvi wake huyu, atataka nyimbo ya kutunza ambayo imfikie.
Ndio. Ipige vijembe.
Ipo hivyo.
Hatari.
Sasa hiyo haijawahi kukuletea shida labda kwenye kazi yako? Maana wimbo kaimba mwingine, kuomba kaomba mwingine, lakini DJ umepiga wewe, kwa hiyo yani shughuli kakuangukia wewe. Haijawahi kukutokea?
Shida nakutana nazo mpaka nafika kipindi wanaita DJ mgombanishi yule.
Jumba bovu.
Hatari.
Alafu mimi nataka niulize swali hapa kwa DJ Mtasha. Unajua kwa hiki alichokizungumza, tuseme sasa hivi ndio imekuwa kama yani kama ndio style, yani ma DJ wengi wanakuja kwa upigaji wa namna hiyo.
Fashion.
Sasa inakuwa kama vile ushindani ni mwingi. Wewe unatumia njia ipi ya tofauti kuhakikisha kwamba Mtasha anabaki Mtasha, Mtasha anabaki kuwa nambari 1 katika hili soko?
Kwanza nyimbo nazijua, Mungu achonibariki. Alafu najua kucheza na watu. Umeona?
Saikolojia za wale kwenye shughuli.
Yaani najua kucheza nao. Unajua mimi DJ ambaye nimewakamata watu wa mjini.
Namuona mashallah. So
Mastaa wengi nafanya nao kazi na wananijua. Hakuna star yote ambaye anaweza kapanga shughuli bila mimi kuhusika. Yaani hicho ndo ambacho nachoshukuru Mungu. Na ma DJ wapo wazuri, lakini sasa mimi kila nikiamka nakuwa na ubunifu wangu mwingine.
Mpya.
Ndio jinsi ilivyo.
Ndio. Unajua kinachoangusha pia ma DJ wengi tofauti na Mtasha ni nini? Hawajipangi. Kuna kitu hapa amezungumzia, amegusia swala la playlist, nimeshangaa kidogo nikasema kweli huyu ni muelewa. Nyie hamjawahi kuhudhuria harusi mkakuta nyimbo ni zile zile?
Ndio.
Vipo?
Yaani mkafikiri ma DJ wote wamezaliwa na baba na mama mmoja.
Naomba niseme kitu kimoja. Unaweza ukaenda, mimi nakumbuka kuna shughuli za miaka ya nyuma, yani kuna ma DJ wale sita wasahau, kwa sababu ulikuwa ukienda kwenye shughuli kila wimbo utakaotaka umeupata. Kila wimbo utakaotaka umeupata. Lakini matokeo yake unakuta kuna shughuli kama mbili nimekwenda mfululizo. Mama tuwekee wimbo fulani.
Hana.
Wimbo hamna.
Alafu anajifanya ni DJ.
Hamna. Basi tuwekee wimbo fulani. Hamna.
Anakupigia wimbo anaoutaka yeye, sio nautaka mimi.
Ndio.
Sasa hii inakuwaga vipi DJ Mtasha? Hebu maana mimi sielewi. Alafu pia utatuambia kwamba kwa nini wanakuita Mtasha mabiriani. Yaani biriani vipi na upigaji wa hivi vitu vyako?
Tupe tupe tupe.
Yaani kwamba biliani kwamba nachanganya changanya. Yaani kwamba yani mtu apoi. Yaani kwamba sehemu naopiga mimi shughuli huwezi ukakaa chini. Lazima utanyanyuka. Ushaona bwana, ndio maana naita mzee wa biliani, mzee wa kuchanganya.
Wewe.
Sasa hivi eti kweli Mtasha, kwenye zile shughuli ambazo wanatunzana tunzana wanawake wa mjini, hivi kweli yale mahela wengine waga kumbe wanatunzana afu nyuma wanaenda wanazichukua? Maana wewe unashuhudiaga mengi.
Mchezo wa bosheni upo,
Ambao ndo
Mchezo wa nini?
wa bosheni kwamba yani si anatunza afu anaizungukia.
unakuwaje? Bosheni inaitwa hiyo.
Yale mambo yale yapo, lakini yalikuwepo nyuma. Lakini kwa sasa hivi watu wanatunzana kweli. Sababu juzi juzi nilipiga shughuli la mada pale, shughuli ya dada mmoja mjini anaitwa Shu Saluna.
Ndio mimi nilikuona na nikamuonyeshea ndugu yangu pale
Umeona bwana?
Ili trend ye.
Mariam Kitosi, nikamwambia umemuona ndugu yetu?
Alitunzwa yule dada kama milioni 52 hivi. Kwa
Asante.
Haiwezekani.
haraka haraka.
Si uliona
Hamna
Haiwezekani.
vijipesa?
bosheni.
Ah, wewe kuona?
Mimi sijaona.
Hakuna bosheni, haijafanyika bosheni.
Na ndo tulikuwa tunaulizana haya mambo kweli.
Na ukiacha hivi juzi juzi tena ile siku ambayo nilikuwa na kipengele hapa cha mama nini,
Mama
Mama Lisha kama.
Mama lisha thamani.
nilikuwa na shughuli wapi hapa Escape One usiku. Watu walitunzana hela nyingi. Shughuli ya mdada mmoja anaitwa Shekinde.
Jamani hivyo vikundi hamna usajili.
Shoga unazo?
jamani, dada yenu
Nauliza.
Usajili?
usajili shuti uwe na pesa.
Yeui. Hela yako mama.
Uongo uongo DJ Mtasha. Maana si lazima uwe na rare ili wenzako watakapokupa rale zao na wewe upate kutoa rale.
Jamani haki ya nani jamani? Yaani usajili kama kwenye nani nini EA Radio Fantasy.
Mimi hapa nina swali. Mimi nina swali hapa kwa DJ Mtasha.
Sali ndio.
Unajua kwenye zile shughuli ambazo mara nyingi DJ Mtasha ukiingia pale kwenye page yake Instagram utaona shughuli ambazo anazifanya. Pale wanawake kule wanakuwa wanajiachia. Mishono anayoshona istizai zote zinakupo. Yaani istizai kama zote.
Saa ingine hata sio mishono, mshono unatupwa pembeni, mtu
Hatari.
Unatupa
anabaki anaonyesha jaala.
na namna vile ambavyo watu wanavyocheza. Jaala kama zote kama ambavyo alivyosema hapo Mariam Kitosi, na kwa mfano ukatolea shughuli ya shuu. Shuu pale mama wa dada wa mjini wote unaowajua wewe walikuwepo kwenye ile shughuli. Mama mule mijaala ndio imejaa. Sasa Mtasha wewe mwanaume.
Sasa mimi sinaenda kufuata kazi. Mimi nafuata kile ambacho nichofanyiwa pale kufanya. Vitu vingine vile vinakuwa private, niachane navyo. Mimi nafanya kazi yangu pale, nimalize kazi yangu. Kama kuna kiasi ambacho kingine kilichobaki nimaliziwe, niondoke zangu.
Lakini macho si hana pazia Mtasha.
Kuona naona, lakini vitu vingine sinabidi ni na kolomelo kama mtoto wa kiume na stamina.
Unamezea.
Nimependa hiyo. Mbona kolomelo?
Mamsapo vipi?
Na stamina, na stamina.
IMT majaribuni.
Majaribu yapo, lakini sasa unatakiwa ustamili kwa sababu unatakiwa ufanye kile kilichokuleta wewe pale.
Maana nasikia ma DJ pia ndo akienda kwenye shughuli kama zile, akiondoka anaondoka na mwingine. Kienda kwenye shughuli nyingine anaondoka na kifaa kipya.
Lakini sio wote. Hamna, sio wote. Okay, mambo kama hayo mengine si makubaliano. Umeona, kwa hiyo sio wote kusema kweli. Tusipate sifa mbovu kwamba kila ma DJ wakienda kwenye shughuli wanakamata. Sio wote, kuna baadhi wengine wanakamata, wengine ndio ile kimya kimya.
Maana nimepata taarifa japo na sisi kundi letu linahusika, mwanamke unaambiwa ukitaka upate stress za ndoa, olewa na DJ, olewa na mtangazaji, olewa na producer. Yaani kwamba ukiolewa na DJ wewe utajua ujue. Hebu ili liweke sawa.
Kwanza uwe na moyo.
Hamna kitu kama hicho. Mapenzi ni yale yale, kwa sababu DJ naye ndo kazi yake, mtangazaji naye kazi yake. Kwa hiyo kama unakuwepo kwenye kazi, basi hii ni kazi. Vitu vingine vipo. Kwa sababu sio kusema labda kuolewa na DJ kwamba labda DJ anakuwa na mambo mengi kwamba labda atamsumbua. Umeona, au mtangazaji atamsumbua mke. Hakuna kitu kama hicho. Mapenzi yako pale pale na vitu vingine vya private nao viko pale pale.
Mtasha, unaomba utusaidie hili kwa ajili ya kuwasaidia vijana wengine. Hivi DJ si mtu kipaji tu alichonacho, sio lazima aende darasani, si ndio?
DJ kipaji.
Wewe vitu gani vinavyokuuza ili na wengine wajifunze? Maanake mwenzetu wewe kwa wiki, kila wiki unatoka. Umeelewa eh?
Hamna, sio kila wiki natoka. Mimi kila wiki yani kwa mwezi natoka karibia mara 21.
Kwa mwezi unaweza kutoka mara ngapi? Haya sasa, si mchezo.
Sio mchezo.
Hebu ambia vile vitu ambavyo zile wanaita do and don't.
Mara 21.
Bwana, hebu ongea Kiswahili usichoshe.
Yani ewa, asante Yusta. Yaani vile ambavyo ukivifanya hivi vitaendelea kukuweka sokoni. Ukivifanya hivi kama DJ mwenyewe unajiangusha, kwa sababu kuna kitu kimoja ma DJ wanacho. Jamani nyie mna mabala. Hivi kwa nini mnapenda kuchelewa kwenye shughuli lakini?
Mnawatia ma MC pressure. DJ afu kaja yuko bwika lewa chakari yani. Mungu nyie ma DJ kwa nini lakini? Au unakuta mmeagana na MC kwamba utakuwepo wewe. Alafu siku ya shughuli MC anaamini mimi niko na Mtasha. Siku ya shughuli Mtasha anamleta dogo ambaye ndo anajifunza. Kwa nini lakini ma DJ eh?
Ma DJ wengi wanakuwa muda mwingine wanalewa sifa. Ushaelewa? Alafu mimi ninavyojua mimi ukiwa unafanya kazi labda na MC, sheria ambayo nzuri kama yeye DJ, MC anapokupa kazi yake, labda ukumbini umechelewa kufika saa 10 unatakiwa muziki unalia ukumbini. Lakini DJ ambaye anakuja kwenye ukumbi saa 12, saa 1, yani anamtia pressure yule MC, huyo anakuwa hayupo makini na kazi yake. Na 100% wengi ma DJ wanapenda kulewa sifa. Sasa kama mimi siwezi kulewa sifa kwa sababu napotaka kufika bado sijafika. Ushaona bwana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa zile sifa siwezi kulewa.
Kwa hiyo mwenyewe una ramani, una maono yako.
Yani nina muono wangu ambao bado hapa sijafika. Kwa sababu nafanya kazi ndio nyingi, kwa sababu katika ma DJ wa Dar es Salaam hakuna DJ yote ambaye anafanya kazi nyingi kama mimi. Nashukuru Mungu kwanza kwa hilo. Napata 200 300 naipata. Lakini vile vile silewi sifa, kwa sababu ningekuwa nalewa sifa, kwa sababu kwenye simu yangu nina namba za mastaa wengi, tunawasiliana, tunaongea, lakini silewi sifa.
Ndio.
Ushaona bwana, nafanya kazi.
Kwa hiyo la kwanza ni kulewa sifa ndo kinawaponza.
Ma DJ kinawaponza kulewa sifa.
Na la pili.
Sifa zikiwa nyingi na kama ukiwa unapiga mziki mzuri lazima utafika kipindi utashuka. Sababu katika udj kuna wakati unakwenda na wakati wako ukishafika unakaa pembeni unakuwa wapya. Umeona bwana, ndio jinsi ilivyo.
Sawa sawa. Jamani,
Tunataka tumwachie muda wake Mtasha afanye mambo yake humu ndani, watu waone ule ubunifu.
Wakati rusha.
Lakini
On the 1 and 2 is DJ Mtasha.
Japo mwanitia nafsi kuiharibu imani yangu, kashfa tele mnazipushi mpaka kwa wahisani wangu. Japo mwanitia nafsi kuiharibu imani yangu, kashfa tele mnazipushi mpaka kwa wahisani wangu. Bado nyinyi mnanisifu baya, bado nyinyi
And 2 is DJ Mtasha.
Naheshimu kazi yangu, ndo inoniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndo maana najiamini ko. Si wewe mwenye maringo unamringia nani, haunoaringia ndo alokupa maarufu mjini. Oh, oh. Si wewe mwenye maringo unamringia nani, haunoaringia ndo alokupa maarufu mjini. Oh, oh. Na muheshimu mume wangu, Switi anachotaka si muhini mie, mtoto wa Kikwere, sio usta wangu, nimvunjie heshima jamani, na muheshimu mume wangu dai, anachotaka si muhini mie, sio umaarufu wangu, nimdhalilishe jamani.
On the 1 and 2 is DJ Mtasha.
Mume wangu nakupenda, usimwambie mwengine haya maneno maneno, wache wapambe waseme, sio kwa wako wembamba, napenda yako mengine we.
Wanamwita DJ Mtasha.
Mahaba ya dhati
On the 1 and 2 is DJ Mtasha.
mapenzi ya dhati wanimiminia mbolea ya ubana ya palilia, sijali wazushi na kufyagilia, waache waseme na kupachukua, nakupa kwa dhati uwe nacho una, mapenzi ya kweli kuaminiana. Rabini stiri naomba du, mapenzi ya kweli yasije niumbua.
Wanamwita DJ Mtasha.
Mpenzi amini nakupenda jua, sini dhulumu nikajaumia. Mpenzi amini nakupenda jua, sije ni dhulumu nikajaumia. Sijali wazushi na kufyagilia, waache waseme na kupachukua. Sijali wazushi na kufyagilia, waache waseme na kupachukua. Rabini siri naomba du, mapenzi ya siri yasije niumbua.
Aendelee asiendelee?
Mwenzangu aendelee.
Tuondoke tubaki.
Aendelee.
Mwenzangu tunabaki.
Tuombe nusu saa Kipenga Xtra.
Tubaki.
Habari ndio hiyo.
Ndio, habari ndio hiyo.
Mashabiki mtatusamee.
Kama watu waliokuwa nadhani yale mambo ya kiratino kwenye taarabu hakuna habari wameipata.
Habari wataipata na wataiona.
Mambo ya sasa yale, mambo ya salsa yale, changanya miguu unapeleka huku.
Bwana.
Shuti inataka ufundi yani.
Na usipokuwa fundi unaanguka. Make mguu mmoja unaweza ukajipiga ngwara.
Unaweza kujikuta unajikwaa. Naam, naam, namna hiyo.
Bwana.
Somo mtaniona pale kwenye channel yetu ya YouTube.
Mwenye mwili wake.
Habari ndio hiyo.
Jitu la miraba miwili.
Hatari. Achana nayo karatasi iliyoanguka.
Jamani, Mariam Kitosi, Rita Chualo pamoja na Yusta Msowoya, Mamamia inaondoka.
Nipo.
Mtume.
Mama.